Maisha haya ni maisha ya silence. Kama unataka harmony na wewe, utarejesha hata magonjwa yatakuacha kwa kasi, mwili wako ukijisoma wenyewe, kwa sababu alert na kuwa ndogo, mwili sasa unashindwa kujisoma, wakati wewe unataka usome mwili, wakati mwili una uwezo wa kujisoma wenyewe. Why don't you relax? Take time in the morning. Hapa tumepewa neema ya Mungu, tuna bichi nyingi, tuna misitu, mapoli. Unakwenda sehemu unakaa peke yako, unatoka asubuhi kabla watu hawajatoka, kabla kujawa na kelele, utulie, jipe dakika 15, unafumba macho, unasikilizia pumzi tu, au sali au somi au ongei, unatulia tu, unafumba macho, unatengeneza giza ya ndani mwako.
Uko mwenyewe peke yako, simu umeweka mbali.
Weka simu pembeni. Simu ni kilevi, inasafirisha dopamine kwa kasi mno. Did you know that?
Yes.
Yes. Kwa hiyo unaweka pembeni 15 minutes tu, yani ujikabidhi wewe, ujipe half an hour a day, kwamba asubuhi una 15 minutes, usiku una 15 minutes kabla ya kulala, unatulia, tunatengeneza giza, kwani giza inaongeza umakini. Watu wengi tunapinga giza, lakini ukizima taa umakini wako utaongezeka. Giza muhimu mno katika historia ya maisha ya mtu,
Kwani kwa nini huwa hatutaki kukubaliana na majira? Mtu amefukuzwa kazi, amefeli shule, ameachwa, hali ya uchumi imekuwa sio nzuri kabisa nyumbani, vitu alivyokuwa anavifanya mwanzo havifanyiki. Alikopa hela benki labda au kwengine taasisi nyingine za fedha, akashindwa kurejesha, vitu vikachukuliwa, biashara ikafilisiwa. Kwa nini huwa hatutaki kukubaliana na majira kwenye maisha ya kwetu?
kwa sababu tunadhani wanatuona watu wanaotuzunguka, kumbe hawatuoni. Ukiwa bafuni peke yako, kuvua nguo, kubaki uchi, kuoga, hakuna wasiwasi. Lakini ukivuliwa nguo hadharani, unakuwa na wasiwasi. Sababu tofauti ni kuona, watu wanakuona. Tunadhani tunaonekana. Watu wengi waliofariki wanaelewa hilo, ambao wameshaondoka duniani. Aliondoka baada ya siku 40 watu wameanza kumsahau. Baada ya miaka 2 historia yake inaisha. Hata kaburi lake watu wanaona, wanapita tu kama ni sehemu tu ya kawaida. Kisa yeye hayupo tena. Kwa nini? Kwa sababu watu na wale walioondoka kwenye mwili wanatuangalia, wanasema ningalikuwa narudi duniani nisingejali watu wananionaje. Kwa hiyo watu wengi tunapima maisha yetu kwa mitazamo ya wengine, sio kwa mtazamo wa kwetu.
Kweli.
Kama umefukuzwa kazi, uelewe kwamba wewe ndio umefukuza kazi, sio wale watu wengine wanaokuangalia. Kama umefadhaika, umefadhaika wewe.
Kama umeugua.
Kama umeugua, umeugua wewe. Kama umekufa, umekufa wewe. Kwa hiyo kama tunaelewa kwamba maisha ni ya kwako mwenyewe, mambo yote yanayokujia, majira yote ya maisha yako utayakubali, kwani wote wanaokuzunguka wewe unahitajika kwao ukiwa hai. Ukiondoka hawana uwezo wowote wa kukurudisha wala kufanya chochote. Ishi ukiwa peke yako, ishi ukielewa kwamba unategemewa, wewe utegemei. Utaishi vyema kwa kutokujilinganisha, utaishi kwa uwiano na wewe. Kwa hiyo majira yote yatakuwa baraka kwako. Kumbuka daima, majira yako ndio maisha yako. Ishi na ufanikiwe kikamilifu. Thamini amani, upendo, uwiano na watu wengine. Mahusiano yako yaweke sawa. Kama ulikuwa una muda na mke, tengeneza muda mwaka huu. Kama ulikuwa una muda na mume, tengeneza mwaka huu. Utaona mafanikio katika uwiano wenu. Thank you.